Niambie rafiki.
Kwanza pole.
Pole ya nini?
Asimepoteza nini?
Hilo ni swala la kawaida kabisa, timu yoyote kwenda kupoteza uwanja wa nyumba, uwanja wa ugenini. Hilo ni swala la kawaida. Si ushaelewa? Sio kama Yanga mechi hii kafungwa ndo kaaga mashindano. Sawa? Hii mechi haijaagwa mashindano. Labda niwaambie mashabiki wa Yanga watulie. Hawa wanakuja uwanja wa Benjamin William Mkapa, sawa? Wao wameshinda kwao, sisi tutakuja kushinda kwetu. Mechi ya mwisho ndio tutaenda kuamua nani anakwenda nani anabaki.
Tumeona Young Africans imepata nafasi nyingi lakini ameshindwa kuzitumia.
Ni mistake ya mpira, ni mpira wote ulivyo, sawa? Leo ilikuwa sio siku nzuri kwa Yanga Afrika, kwa wachezaji wote, kwa sababu hali imekuwa vile. Sisi tunajua watu wa mpira na watu tunaofuatilia Yanga kwa nini. Kuna asilimia wachezaji wengi, sawa, wameingia jana na wengine wameingia leo asubuhi. Si ushaelewa? Kwa sababu watu walikuwa kwenye nini? Kwa timu zao za taifa. Kwa hiyo sisi tulijua hilo linaenda kutokea. Ila cha kushukuru Mwenyezi Mungu wametufunga goli moja.
NASSORO, tatizo ni kocha au tatizo ni wachezaji mpaka sasa hivi? Kwa maoni yako wewe na mtazamo wako wewe unavyoona timu inapocheza, maana
Timu haina shida yoyote, kocha hana shida yoyote, sawa. Mpaka leo hii mechi Yanga tayari huyu mwalimu kacheza mechi 7, sawa. Katika mechi 7, sawa, kashinda 6, kashinda 5, kasuluhu 1, kafungwa 1. Unaenda kumwambiaje mwalimu mbovu?
anzia na Mbeya City, lakini ndo kupotea kwake kumeanzia hapo.
Nimekuambia tena, sawa, naomba nielewe tena. Mwalimu kacheza mechi hizi 7, kashinda 5, kasuluhu 1, kafungwa 1. Unaenda kumwambia bali ile ni swala la kawaida.
Kiwango hakionekani cha Yanga ile,
Kuna baadhi ya wachezaji kiwango chao kinaonekana sivyo ndivyo, wanazungumza kama huenda kocha Boyeli.
Kama yepi? Kama mchezaji gani? Nani? Wewe Boyeli wasema kiwango chake sio kile Boyeli umemwona hapa.
performance za baadhi ya wachezaji, lakini NASSORO zinaonekana ni wazi zimeshuka. Akina Mudathiri haya Abasi, akina Duke Abuya sio wale wa msimu uliopita, sio wale wa msimu juzi na jana, hata msimu huu tunavyozungumzia wanaonekana ni wachezaji wa kawaida sasa hivi, tofauti na mwanzo NASSORO.
Labda nikwambie ni mpira. Timu inaweza ikawa over, baadaye ikaenda ikarudi. Si ushaelewa? Na huu ndio mwanzo wa msimu unaanza, sawa? Mimi sina mashaka na mwalimu na wala sina mashaka na wachezaji. Sawa?
Lakini NASSORO, kwa jinsi mnavyoiona Yanga hamuoni kama inadidimia hivi?
Yanga ilidimii, Yanga tunacheza group stage. Yanga ilidimii, Yanga tunacheza group stage. Sisi tunawaambia wale mashabiki wenye roho nyepesi, wale mashabiki ambao tayari wana wasiwasi, wakae pembeni, watupishe. Watusubiri, sisi tutaenda kuendelea na timu yetu. Ila sisi tunaenda kucheza group stage.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga Africans wanasema kama huenda mwenendo wa kocha leo asivuke Dar es Salaam.
Hao watajua wao kama mwenendo wao. Ila kocha wa Yanga afukuzwi na mashabiki. Kocha wa Yanga ataenda kufukuzwa na nani? Na viongozi wa Yanga. Kama viongozi wa Yanga wamemwangalia, wamemwona kocha hafai, atakwenda, ataondoka. Kama walimu wa Yanga wameenda kuangalia kocha anafaa, kocha ataendelea.
Ni sehemu gani ambayo alipofeli kocha kwenye mechi ya leo NASSORO?
Mechi ya leo tuseme hiyo ni mistake, na mwalimu yoyote anaweza kukamkuta kitu kama kile. Mwalimu ameenda kukosea sababu. Sababu ameenda kukosea mwalimu ndio ameenda kutugharimu. Sababu ya kwanza mwalimu, sawa, ameenda kumtoa Mudathir Yahya, kaenda kumuingiza mtu sio mkabaji. Mudathir alikuwa anafanyaje? Anakaba. Mimi nilijua kabisa baada ya kutoka Mudathir anaenda kuingia Duke Abuya. Susha hapo ya pili sababu akaenda kuifanya nani? Israel Mwenda ambaye hajaenda kuingia beki tena, kaingia forward. Susha pale na wao ndio wakaenda kutujua sisi udhaifu wetu upo wapi. Wakaenda kutumia udhaifu wetu wakaenda kupata goli.
Huoni kama ni kitu ambacho kilipofanyika kwa kocha substitution zile, unaona kama Israel Patrick Mwenda kama kashalemewa hivi?
Hayo ni masuala ya kawaida, mwalimu kukosea sababu. Anaweza kukosea leo, kesho akapatia. Hayo ni masuala ya kawaida kabisa kwenye mpira. Kwani Yanga isifungwe ni nani? Hakuna timu duniani isiyofungwa. Hakuna timu duniani isiyotoa sare. Shehe wangu.
Mlikuwa mnazungumzia kikosi chenu na kuwa na timu yoyote
Hakuna timu isiyofungwa na yoyote, labda malaika. Hiyo ni mechi kama mechi, tumepoteza, timu itarudi, tutaenda kujipanga mchezo unaofuata. Hakuna shida.
yasiya akakuta aliyakuta lile Al Hilal tafuta goli moja.
Hakuna hiyo. Uwanja Benjamin utaenda kuamua. Sio Yanga ile ya mwaka huu. Viongozi walijua tumekosea wapi na nini kirekebishwe, tutaenda kurekebisha, tutaenda kupata ushindi.
Inaonekana, lakini NASSORO mpo kama mlipotoka, yani mupo kama mlipotoka, maana msimu uliopita ilikuwa kidogo tu, lakini goli moja tu lilipaswa wenyewe liwavushe kutoka.
Nipo? Msimu uliopita tulishindwa kuingia robo, sio group stage.
Sasa na hii inaonekana ni wazi kama mnarudi kule,
Kama tunarudi kule, mechi ya Benjamin William Mkapa itaenda kuamua. Tunarudi au tunakwenda. Ila sisi kama mashabiki wa Yanga tuna uhakika tunaenda kucheza group stage.
Wanazungumza kwamba kitu chema chaonekana asubuhi mapema.
Kitu kama kitu chema kinaonekana mapema, si tushafika tu awali, tumepita tumekuja hatua hii.
Kitu chema chaonekana.
Kwa hiyo kama kitu chema kinatoka mapema, watakuja uwanja wa Benjamin William Mkapa, tutaona kama kitu chema kinatoka mapema. Si hatuna shaka yoyote na wala hatuna wasiwasi yoyote. Sisi tunacheza group stage.
Usipoingia makundi lawama zitakuwa kwa nani?
Utashika nguo zangu nitatoka uchi station mpaka Mbagala kwa timu hiyo kama inaenda kututoa.
Nasoro.
Weka hii. Weka hii. Weka hii. Kama wale wanakuja kutufunga sisi uwanja wa Benjamin, nguo zangu unazishika wewe.
Ulisema kabla mchezo huu NASSORO.
Nakwambia tena, mimi nilisema mechi na Simba nitatembea uchi. Na kwenye maiki yenu na sijatembea uchi, na naongea wale uwanja wa Benjamin.
Silva.
Nakwambia tena, hiyo inaitwa Yanga. Haiishi mpaka ishe. Hii mechi imechezwa kipindi cha kwanza, bado cha pili. Cha kwanza kimechezwa Malawi, cha pili kinakuja kuchezwa uwanja wa Benjamin.
lakini kipindi bora kabisa ipo cha kwanza ambacho wanakizungumzia kimechezwa Malawi.
Hizi mechi shehe wangu hapa nikwambia 99% kila timu inashinda nyumbani kwake. Ukimwona mtu anafungwa nyumbani kwake, basi ujue huyo tayari kashafeli maisha. Lakini angalia mechi zote, kila mtu anashinda nyumbani kwake. Ukimwona mtu anaenda kufungwa nyumbani kwao, basi ujue huyo kibonde. Mashindano ya klabu bingwa, ukimwona mtu anaenda kufungwa kwao, ujue huyo kibonde. Mashindano ya klabu bingwa, kila mtu anaenda kushinda nyumbani kwake.
Watani wanazungumza kwamba kesho anaingia uwanjani na anahitaji pointi 3 muhimu.
Wewe ukiniambia mtani, mwambie ajizungumzie mwenyewe. Kama makocha wenyewe wanagombana, wanaambia mimi nizungumzie na wazungumzie nini?
Sasa performance yao.
Nakwambia tena, mimi siwezi kuwazungumzia kama watu makocha hapo timu moja hapo wanagombana, mimi niwazungumzie nini? Mimi ndio nazungumzia Yanga Afrika. Haujaona Matola na Matatu wamegombana? Sasa mimi niwazungumzie nini? Sisi tunazungumzia Yanga. Wao wakae waangalie maisha yao na sisi tutakaa kuangalia maisha yetu.
Kesho anaingia dimbani mtani.
Watajua wao. Hiyo waambie sisi tunawasubiri. Waingie wapi? Waambie sisi tunawasubiri uwanja wa Benjamin.
Wanasema hiyo sio next level yao.
Nani?
Nyie
Level yao nini?
kutoka mapema kawaida yenu.
Ah, sawa. Wao kama waliwahi kuleta kombe itakuwa sahihi, ndio level ya wao.
Na gumu na
Susha hilo.
Unaweza kwamba mnaanza na kigumu fulani.
Kigundu na kati mechi ya pili. Ya kwanza sisi tumeshinda.
mato papa.
Susha yaani papatu papatu mechi mbili mtu anaenda kushinda goli nne papatu papatu.
Sio Yanga yule.
Hii nchi kweli kuna watu vichwa vigumu kweli shehe wangu. Sisi tushamaliza shehe wangu, tunasubiri.
Kwa maana wale wazee walikuwa wanalalamika kwamba Yanga Africans sio mpira wake, wale wazee wa Mbeya ndio imeonekana leo.
Kama wazee ambao walilalamika hivyo wacha walalamika, lakini hakuna mwana Yanga anaenda kulalamika.
Lakini pana ukweli pengine.
Hakuna ukweli. Kocha yupo na ataendelea kuwepo.
Inaonekana ni nyinyi mnaenda kulitia aibu taifa,
Kulitia
kulitia aibu taifa
kwani sisi na timu ya taifa nani kaitia timu ya taifa aibu?
kwenye uwakilishi wa vilabu,
Ukisema mimi nakutia timu ya nani taifa aibu, tayari timu ya taifa ishatia aibu. Tutakuwa sisi.
lakini nyinyi ndio NASSORO, ila
Sisi tutafanya marudio. Sema aibu ya taifa kaitia Morocco, sio Yanga.
nyinyi ndio mnajiita wananchi, lakini
Subiri basi. Wewe ukisema unani udoa, basi timu ya taifa Morocco ndo kalitia doa. Sio Yanga Afrika. Yanga Afrika itaendelea na itaendelea kuwepo.
si mnajiita wananchi, lakini.
Na tuendelea kuwa wananchi.
NASSORO, tuzungumzie kiwango cha Boyeli alichokionyesha siku ya leo. Ni striker ambaye Young Africans mlikuwa mnamhitaji kwa muda mrefu kwa performance ambayo alionyesha siku ya leo.
Bado tumwangalie mechi nyingine.
Kwa nini?
Kwa leo mimi sijamuona kucheza vizuri. Labda bado muda wakati utaongea tutamuona kuja kumuona. Lakini kwa leo sijamuona kucheza vizuri.
Hapo nikupe mfano NASSORO. Kwa mfano kama Prince Dube na Boyeli tunaendana nani kwenye mechi inayofuata?
Mimi mechi zangu zote mimi namkubali Prince Dube. Mimi kama mimi sitoka namkubali Prince Dube.
Kwa Boyeli kaangusha leo.
Sijakwambia katuangusha. Mpira una mawili, kuna siku kuamka vizuri, kuna siku kuamka vibaya. Hiyo uliniambia kati ya Boyeli na Dube nimchague nani? Mimi namchagua Dube.